Viewers wa Precious Channel, tunaendelea na mastori ya town. Kama nilivyoambia jamani, yapo kibao, nitajitahidi niyalete. Naanza kutoka kwa sababu kuna hii story ambayo nataka niongee sasa hivi. Kuna watu sasa hapa ambao ni viewers wetu wazuri tu. Jamani wa viewers, ukimgusa mtu wao ambao wao wanamkubali, wanampenda, yani wanachanganyikiwa, wanataka hadi wanatamani hadi wangekuwa na uwezo wapite, yani wapenyeze kwenye hiyo video wakuchomoe, wakupe kipondo cha mwizi. Ila jamani, sema story ya town, mbona mastori mengine mnafurahi kuyasikia? Acheni niwape mambo. Kwanza kuna watu kibao, vitu vinatokea huko hata hawajui nini kinaendelea, na wanataka kujua. Tukikaa kimya kuna hii channel, wanakuja kabisa wanaulizia, vipi jamani mastori ya town? Na sisi lazima tulete yote ambayo yanatokea. Anyway, hebu tuendelee. Basi hivi karibuni kama siku mbili tatu hapa nyuma, yani ni kivumbi, watu wanataka kutoana macho. Wema Sepetu, kabla ya Wema Sepetu ilikuwa hivi, wakina Diamond na ndugu zake na Zari. Kama mlipitia video za nyuma katika channel hii mtaona walikuwa siku ya Christmas walijiachia nini mambo ya kuenjoy sikukuu. Basi kwa hiyo baada ya hapo wakawa wanatupia tupia picha za huko walipokuwa. Yule dada yake na Diamond akawa ametupia picha akiwa na Zari nini. Sasa issue ni hivi, watu wengi wanaamini kwamba Zari na yule Esma kwamba mambo waya hivi, lakini kiukweli inavyosemekana kwamba yani wale hawana hata tatizo kati yao, yani wako poa, yani zinaiva kama kawa, yani zinaiva, sema ni ile hawajioneshaji ile. Kwa hiyo wanawachaga tu watu wakae pale wanajiuliza maswali, ah, wao hawapatani, sijui hampendi, sijui, lakini wenyewe huko pembeni zinaiva vizuri tu. Basi kwa hiyo yule Esma akaja akawa ameposti picha hapo, mtaziona akiwa na Zari. Basi alipoweka hizo picha akawa ametupia tupia picha kibao nini nini. Sasa wengi akawa wamesema ah, Bishosti kule pembeni akawa kama vile unajua tena sio yeye tu, wengi akawa wamepata mshtuko kwamba ha, kumbe wanapatana. Watu hawajui kwamba wanapatana. Hebu jiulize swali, Diamond ni mpenzi wa Zari, yule ni dada yake, wanaishi nyumba moja. Zari akija anafikia hapo, wewe atafikia hapo katika nyumba wanakapo wanakula nini, afu hawapatani? Tangu lini? Ya mambo yenyewe nimesha kuyaona. Hata ile siku ya kumtoa Tiffah nje, watu walishangaa kumuona Zari na Esma mambo shwari, kwa sababu walitegemea waone sijui wamenuniana. Hapana, wale inavyosemekana wako shwari, sema ndo hivyo, yani hawajioneshe oneshe, basi ndo hivyo. Kwa hiyo sasa inavyosemekana kwamba watu wakawa wamekuwa shocked, yani wakawa hawajategemea kuona vile, na nani na Wema naye akiwa mmoja wapo, kwa sababu baada ya pale kisha fanya hivi hata watu waamini zaidi kwamba Wema, unajua tena roho ilimshtuka kidogo kuona vile. Kwa hiyo akawa amechukua picha ya mtoto wa Esma. Alipochukua picha ya mtoto wa Esma akawa ameiposti pale, akamsifia. Mtaona hapa kile kitu kiko hapa, akawa amemsifia nini. Baada ya kumsifia, yani kuna mtu akawa amekuja amecomment pale na yenyewe utaona. Baada ya kucomment ndo jibu lake ndo kama hilo. Wema akawa amejibu kwamba tungeama nchi basi, kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo ikawa imeleta ugomvi kwamba yani pale kiutu uzima, kwa sababu hapo unaangalia kitu kiutu uzima ni kwamba yani alitumia lugha fulani hivi akwenda direct, lakini inavyoonekana wengi yani ni kwamba yani alimjibu yule mtu kwamba Tiffah awe mzuri hivi isingekuwa nini. Kwa hiyo sasa ile kamevumbua mambo, kwa sababu kwanza mama yake pia akawa hajapenda. Mzazi yote atapenda, hakuna mtoto mbaya jamani. Tena ninaongea tena, hakuna mtoto mbaya. Mwenyezi Mungu amekaa pale, ameumba kiumbe chake.
Wewe ni nani hata uanze kumwona mtoto wa mwenzako, huyu mtoto mbaya, huyu mtoto mzuri? Kila mtu duniani ni mzuri. Dunia hii kila mtu ni mzuri. Sema uzuri unatofautiana na uzuri saa nyingine inategemea na macho yako. Kama yeye macho yako hayaoni vizuri, utamwona mzuri mbaya, lakini kwa mwingine huyo mbaya mzuri. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo ikawa imeingia tafurani kubwa na watu wakawa wamemind, kwa nini hata kama hao wana maugomvi yao, kwa nini wamuingize mtoto? Hapa mimi kama nilivyosema huwa naongea ukweli. Sijali utakuja hapa sijui comment nini, na nimeshawaambia kuna baadhi ya watu wanakuja hapa na comment matusi. Nimeshasema channel hii hatutaki matusi, ukicomment tusi tuta kublock. Kwa hiyo hatutaki kabisa mambo ya matusi. Wewe comment hata kama umekasirika, toa hasira zako hapo, elezea, lakini hautakiwi basi ndo umechukia, basi ndo unajielezea basi kwa matusi. Matusi hapana. Kama hujafunzwa kwamba matusi sio kitu kizuri, basi hapa tutakufunza. Hatutaki matusi kwenye hii channel. Na hata mimi msimuliaji ninavyokuwa ninaongea unisikii nikitoa tusi hata moja. Kwa hiyo usije hapa na matusi tafadhali. Hatutaki ya mambo. Kwa hiyo basi ndio hivyo. Kwa hiyo hapa mimi naweza kuongea kwamba ni makosa makubwa sana. Watu wazima huko na ndevu zenu mnagombana, mnakuja mnaingiza viumbe vya Mwenyezi Mungu havijui hata nini wala nini, hata havijui kama kwanza watu wanagombana katika dunia hii. Kwa hiyo acheni hayo mambo. Umenielewa? Ukigombana na mtu, wewe gombana na huyo mtu mwenyewe, usimuingize mtoto wake. Mtoto wake amekufanya nini? Amekukosea? Wala hajakufanyia chochote. Kwa hiyo baada ya hapo ndio mambo yakawa yamevumbuka kwamba oh, mbona. Kwa hiyo ndio watu wakaanza kumtania, wakaanza kuvumbua yale mambo. Huyu anajishaua tu labda kutafuta nini? Anataka attention. Mbona yeye gari ni hivi na hivi. Kwa hiyo sasa ikawa imevumbulika kwamba lile gari la siku ya kuzaliwa ya Wema Sepetu ambalo alisema kajizawadia, ikawa imevumbulika kwamba inavyosemekana sio la kwake, ni la jamaa fulani hivi. Kwa hiyo yani ikawa ni balaa tupu. Sasa na baada ya watu kuwa wameleta hayo ma evidence kwamba gari sio lake, bibie kwa sababu anafahamiana na yule dada inavyosemekana, I mean sio dada, anafahamiana na yule kaka mwenye hilo gari. Kwa hiyo akawa ameenda kule na ni washikaji. Kwa hiyo akaazima tena kwa sababu kuna mtu wa karibu wa yule kaka, na utaona hapo alichokiandika, alielezea vizuri kabisa kwamba Wema Sepetu alienda kuazima lile gari. Alivyoenda kuazima lile gari, ikabidi sasa waanze kutoa plate number nini ili gari ionekane ni mpya. Na Wema siku ya party yake, kama mliona video yake, akawa anatamba nini, gari yangu hii nimenunua nini. Kwa hiyo kila mtu alifurahi. Mimi unajua ile mtu ananunua kitu na mwenyewe amekipenda, kwa hiyo unasema kafanya vizuri. Kwa hiyo sasa watu sasa ndo wakaanza sasa kumchokonoa baada ya kuwa amemsema mtoto wa Diamond hivyo. Kwa hiyo ndo watu wakawa wameanza kumwambia kwanza, afu watu wana macho jamani. Mimi hata sikuwahi kuona hicho kitu katika hiyo gari. Ndio wakawa wamevumbua na hiyo kitu, wakawa wanasema kwa sababu Wema alielezea kwamba hii gari ni mpya, yani sio used, ni mpya pu, imetoka kiwandani, haijawahi kuendeshwa hata siku moja, yani yeye ndo anaenda kuiendesha kwa mara ya kwanza. Sasa watu wakawa wanashangaa pale, utaona hapa kwenye picha kuna matobo katika hiyo gari ya nani, ya plate number wakati inatolewa. Sasa gari mpya kwa kawaida iliyotoka kiwandani hainaga hata kitobo sijui cha nini wala nini, haina sijui nini. Kwa hiyo ndo akawa tena hiyo ni aina nyingine imejulikana kwamba ni uongo, hiyo gari sio mpya, kwamba imetoka direct kiwandani. Pia hii juzi sasa inavyosemekana akaenda kumwazima yule jamaa tena ili aiendeshe, ili asionekane hiyo gari sio yake. Kwa hiyo katika kuiendesha eti sasa, yaani hapo ndo alipochemsha. Bila sasa na mimi niwape ukweli. Hapo ndo alipochemsha. Eti wakati anaendesha, yaani ni kama vile wapo location wanatengeneza movie, wana shoot movie. Eti wakati anaendesha, wakati iko njiani, eti ghafla from nowhere eti akakutana, yaani eti wamepakana hivi, huku pembeni Wema Sepetu, huku pembeni Martin Kadinda. Yaani eti wamekutana, yaani bila taarifa tu wamekutana, wakaanza kuambiana wewe sijui nini, kama vile watu wanashangaana. Hiyo ni utoto, kwa sababu kila mtu anajua mmepanga, mmekuja pale kama mnaigiza.
Hiyo pia ndio ilionyesha sana kwamba kweli ile gari sio ya kwake, kwa sababu why hadi hivyo yani mmekutana eti bila taarifa, eti mmekutana sehemu. Alafu kingine ambacho Wema alisahau, alivyochukua ile gari huko kwa nyuma. Mtaona hapa kwenye picha huko kwa nyuma huko kuna yani mikaratasi bado kabisa, ni gari inaonekana yani hipo sehemu, yani inaonekana ni mtu hata hajaito, yani kuna jinsi imeonekana hapa kwenye makaratasi kwa nyuma. Kwa hiyo sasa ndio watu wanashangaa, yani wewe umenunua gari siku zote hizi, huu karibia ni mwezi wa pili, bado ina makolokolo kwa nyuma kama ndo umetoka kuinunua kwenye showroom. Alafu haiwezekani ukawa na gari ndani ya miezi yote hii, unaiendeshaje hiyo gari hata haijasajiliwa, haina hata plate number. No, yani haijasajiliwa. Alafu sasa kwa yule kaka sasa, hapo ndo alipochemsha pia. Kwa yule kaka akawa ana zile picha za nyuma ambazo yani ni gari ni ile ile ambayo Wema anaiendesha ule muda mpaka nani zake huku nyuma zile, yani kila kitu ni kile kile cha yule kaka. Alafu yule mwingine yule ndugu ambaye sijui ni ndugu wa huyu kaka akawa ameelezea kama hapo mlivyosoma kwamba huyu dada alitusumbua sana kutoa sijui plate number, sijui kuipamba gari, yani ionekane kama vile ni zawadi. Yani akanaeleza kwamba yani mpaka hadi tulicheka kwa kweli, alitusumbua ni kufanya mambo yote, yani shida yake tu aenda akaoneshe. Na akasema kwamba hiyo siku wapo katika party, sijui yule mwenye hiyo gari akawa ameiposti ile gari, alafu ameandika mjini nini sijui. Ngoja hapa ipo chini hapo mtaiona, sitaki kuelezea sana, sitaki kukosea maana sina uhakika aliandika kitu gani, nimesahau. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo akasema ndio aliandika vile, lakini kwa watu wengine hawakuwa wanaelewa anamaanisha nini, lakini ndio alikuwa anamaanisha vile kwamba Wema kaenda akachukua gari sio ya kwake, lakini akaja pale kuoneshea. Basi ndio story ikawa hivyo, na hii issue bado inaendelea mpaka sasa. Yani watu yani wamepamba moto, yani timu hii timu hii, yani wanatopiana maneno nini nini. Kwa hiyo yani watu wengi wakawa wanamshauri kwamba kwa nini Wema asiishi kama watu wengine? Kuna wasanii ambao ni maisha yao ya duni, yani sio duni, sio kusema ni ya duni, lakini maisha yao ni ya kawaida sana, na hawajawahi kuchekwa, hawajawahi kufuatiliwa sijui kama wana gari au hawana, hawajawahi kufuatiliwa kama wamepanga au hawajapanga. Kwa nini hawajafuatiliwa? Kwa sababu inavyosemekana kwamba hao watu hawana makuu, yani wameridhika na kidogo walichonacho na wanaishi kwa furaha, wala hawana time kwamba eti yaani waoneshe wananchi kwamba wana hela, yani hawafanya hayo mambo. Kwa hiyo ndio watu wakawa wanamshauri na yeye anatakiwa aishi maisha ya hivyo, na yeye wakawa wanamshauri pia. Kuna comment nyingi wakawa wanamshauri kwamba unaweza ukapata pressure kwa sababu unaishi maisha fulani ambayo sio ya uwezo wako, yani wewe hauna uwezo ule. Kwa hiyo utakuwa unatumia nguvu nyingi, uongo uongo nini nini, unakuwa unawaza kila mwaka, unakuwa unawaza next year nitawafanyia nini watu ili waone mimi kwamba ninazo. Kwa hiyo ndio akawa mshauri, ishi maisha ya kawaida kwa sababu una timu kubwa na wanakupenda na hawatajali kama wewe maskini au unaishi maisha ya kawaida au wewe ni bilionea, yani upendo wao kwako uko vile vile, yani hauwezi kubadilika. Kwa hiyo ndio akawa wanampa huo ushauri nini, ndio hivyo. Kwa hiyo yani ilikuwa ni balaa jamani, yani maugomvi haya ni maugomvi makubwa. Lakini mimi kitu ambacho kingine ambacho nasema, hawa wangefikia sehemu wakaacha ya mambo, kama wameshindwa kurudiana basi waachane yale mambo ya kukaa mara wachokonoane hivi mara hivi, yani watu wanakushindwa kuelewa. Sasa nyinyi mnafanya nini? Si mmeachana? Kwa nini mnakuwa mnawafatana fatana nyuma kutaka kujua sijui kitu gani, kukomoana? Lakini watu wengine wakawa wanasema kwamba Wema Sepetu aliona, yani kwa sababu Diamond kafikia sehemu fulani, yani anawika ile mbaya, alafu ana timu kubwa, yani yuko juu, kwa hiyo yani jina la Wema linakuwa linavuma, lakini halijafikia kule. Kwa anajua akimtumia Diamond anajua na jina yake litarudi juu. Kwa hiyo ndo anasema kwamba yani hizo kiki anafanya makusudi vitu vingine. Kwa sababu hata kipindi kile alijaribu kutengeneza video kama anaimba wimbo wa Diamond, lakini ikawa ni haijafika popote. Kwa hiyo ndio hivyo. So kwa leo naishia hapa, na kama nilivyosema, watu msije mkapani mkaja hapa mkaandika vitu ambavyo mkatukana au nini. Comment vitu vya kawaida. Kama una hasira zako elezea kawaida, usitukane. Okay, endelea kuwa na channel ya Precious kwa mastori zaidi ya town.
Bye.